Watatiki.
Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Hilda Newton huyu ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ni kada pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hilda Newton amepinga au amekemea kutekwa kwa mtu ambaye anafahamika kama Elisha Juma ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini Elisha Juma almaarufu kama Injili Igeuzayo Roho aliimba wimbo wa unaohusu masuala ya kisiasa ambao unaitwa Wajinga Oktoba Watatiki. Nataka nisome kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu: mwimbaji huyu anayefahamika kwa jina la Injili Igeuzayo Roho ambaye pia ni mchungaji ametekwa na watu wasiojulikana huko Geita. Tuungane kupaza sauti, hatupo salama. Mtu aliyeimba wimbo wa Wajinga ndio Watatiki aitwaye Elisha Juma aka Injili Geuzayo Roho alitekwa na watu wasiojulikana siku mbili zilizopita mkoani Geita na hajulikani alipo. Watu hao walifika studio alikokuwa anarekodi mtaa wa Kilimahewa. Alisema wanapenda nyimbo zake, kwa hiyo wanahitaji hizo nyimbo na kumuona yeye. Hivyo aliitwa hapo studio na ndipo wakatokomea naye kusikojulikana. Watu hao walikuja na gari jeupe. Yeye ni mwenyeji wa Ushirombo Geita. Tunaomba sana taarifa za kupotea kwake zijulikane. JKS Ushirombo Geita. Taarifa ilitolewa tarehe 20 Agosti mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Na wimbo wenyewe umeusikia hapo mwanzoni kabisa ambao nimekuwekea hapo, ambao huyu Juma Elisha ameimba, Elisha Juma ameimba wajinga ndio watakaotiki Oktoba. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wa kwanza anaitwa Maarifa ya Bule anasema moto unaelekea zilikobaki nyasi. Lakini Mbeyu Salafi anasema Idi Amini mama atateka wangapi? Nilijua mwoga ni kunguru tu, wimbo umepenya na tusambaze kwa nguvu, mwachieni huru. Hoja hakujibiwa kwa hoja, si kutekana. Lakini Michael Nika anasema anazidi kumaliza Watanganyika tu, sijui atawateka wangapi. Lakini Abeli Manya anasema tunakoelekea kwa huyu mama kwa nchi hii ni hatari sana. Tanzania amkeni, tuhesabiwe damu za watu, utekaji wa watu inatulilia Watanzania wote kama nchi. Hii ni laana kwa taifa. Mawakala wa ibilisi kupitia serikali hii wapo kazini. Lakini DM Koda anasema hii nchi watu wanatekwa kila siku, hii chuki imejengwa itamaliza hili taifa. Lakini Seba Sichone anasema da, huyu jamaa mwamba kwelikweli, ameimba na kutoa ujumbe kwa hisia kali kwelikweli, na kama ametekwa kwa sababu ya huu wimbo basi tuko kama zama mbaya sana kiukweli. Lakini Jafet James anasema pole zake, but sijui mpaka lini, kwani Justin Kalikawe naye alitoa wimbo wa MV kesho kuzika. Lakini Hasani anasema wanahitaji damu ya watu wangapi ambao itawatosha, watu waambie basi. Lakini Bavoka anasema tusipofanya kitu mwaka huu watakuwa wanateka hata aliyekohoa. Lakini M2M anasema free him now. Lakini Maria Damian anasema sasa ni wakati wa kuupinga kwa nguvu kubwa sana huu wimbo mpaka kekundu kalie, anataka kuupiga.
Lakini Franco Kakuko anasema wajinga ndio watatiki. Lakini Jonathan Zorimu anasema nyimbo kali. Lakini Joseph Sule anasema da jamani my country. Lakini Jafet Musa anasema very sad. Lakini Habari Mpaka anasema kazi ipo. Mike anasema mtahira ndio yataelewa kutiki. Lakini Mwesi anasema I say. Lakini mwalimu mkuu anasema e Mungu akikupendeza. Kidogo sitasoma hii message, ni nzito kweli kweli, lakini Godwin anasema ndiyo Samia anachoweza kufanya. Ukisema hii asi uongozi basi atoke kauli eti wawe huru kusema, kukosoa na kutoa maoni yao na kuelekezana nini kingefanyika. Anaona sifa ameshaua wangapi kutoka, bado watu hawaogopi, wanasema haoni bora asikae asikie hoja zao na azifanyie kazi. Lakini Bahati anasema unganisha doti hapa na Wasongea waliosema amepata ajali mwaka huu. Ni kumwomba Mungu sana CCM asirudi tena Ikulu, ndio itakuwa salama yetu. Lakini Tata Matata anasema imeniuma sana. Mwisho wa kusoma maoni ya watu katika chapisho la Hilda Newton. Lakini maoni ya watu wengi sana yamekuwa yanahisia mtambuka, watu wengine wamemlilia sana huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mchungaji ambaye anafahamika kama Elisha Juma ambaye ni maarufu kama Injili Igeuzaye Roho. Huyu mara nyingi sana anakuwa anaimba nyimbo zenye kuteka hisia sana, lakini wimbo huu hapa ukisikiliza au ni wimbo wa hisia sana. Siwezi kuwekea hapa kwa sababu ya masuala ya copyright. Masuala ya copyright ndio maana siwezi kuweka hapa wimbo wote, lakini kiufupi umeusikia hapo wimbo wenyewe ulivyokuwa na hisia ambao unasema wajinga watatiki. Vipi, una mchango gani kama Mwanakeo TV katika sehemu ya comment section? Ningependa utoe maoni yako hapo katika eneo la comment section ukituambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, akishinikiza watu wapaze sauti kwa ajili ya kurudishwa kwa mwimbaji huyu wa Injili ambaye anafahamika kama Injili Igeuzayo Roho. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Usahau kusubscribe na kutana na notification katika sehemu ya kugusa hapo kikengele. Bye bye, tukutane wakati ujao. Bye bye.